Za kawaida ile collab unafanya kutoka kwenye radio na sio makini tu, yani kama nisema nimefanya collab yoyote, hii ndio collab yangu ya kwanza mimi kumshirikisha mtu.
Mm. No?
Sija kumshirikisha mtu yoyote tangu nianza kufanya nyimbo zangu, nashirikishwa mimi tu. Kwa hiyo ni mmoja ya mtu ambaye nilikuwa nafikiria, alafu kuna mazingira ya nyimbo wakati tunatengeneza nilipata studio pale kwa Narel, na kwa sababu nilikuwa nafikiria siku nyingi, basi nyimbo kama Narel anaipiga, bahati nzuri alikuwepo, akaisikia nyimbo, akaniambia Jux, nyimbo ni kali.
No.
Nikamwambia bro, vipi unaweza kufanya kitu?
Mm.
Akaniambia yeah, are you serious? Nikamwambia I'm serious about it, naweza kufanya. Akaniambia naweza kufanya kitu, lakini nipe time kidogo. Nikamwambia poa basi. The next day akanipigia, akaniambia naweza kufanya kitu. Nikamwambia poa basi fanya. Akafanya. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nafikiria, afu ilikuwa time pia imefika, kwa sababu naweza ku afford videos na nini. Na sikutaka nyimbo iishie sehemu ndogo, kwa sababu nimefanya collab.
Mhm.
Yaani wasanii wawili tu kwenye nyimbo moja, afu nyimbo iishie tu kawaida kawaida. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Una urafiki na Dada Kavira?
Ah, sina urafiki naye.
Mnaongea sawa sawa?
Eh?
Yaani mnavyoongea the voice vile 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 vile.
Eh. Ah, basi sina urafiki naye.
Umeniambia kuna barua unataka kuisoma and you want to talk about your love life as well.
Ah.
And there maswali mengi ambayo unaona hapa yamejaa, watu wanataka kujua mahusiano yako ya kimapenzi.
Yeah.
Wewe na Vanessa mmetoka dinner for the birthday, ndio birthday dinner.
Yeah.
How was it?
It was good, tulikuwa na watu wengi, familia, ni marafiki, baadhi ya marafiki. Ilikuwa poa sana, kitu kilikuwa sio kitu kikubwa sana, lakini tumefurahi sana.
Mm.
Nimefurahi kuwa na watu wangu wa karibu, ndugu zangu. Yeah.
Okay. Na Vanessa umeshamtambulisha kwenu?
Anajulikana na kila mtu nyumbani kwetu. Sema itafika ile time ya kusema na ile time naenda sasa hivi inabidi waitwe watu tutoe nini, vitu vingine vikubwa yani.
Okay. Uchumba, posa sijui posa.
Yeah, lakini kila mtu anafahamu nyumbani kwetu, my mom, my sister, watu wote rafiki zangu.
Unahisi ni wife material?
Yeah, she is 100%.
Una plan ya 100% una plan ya kuoa?
Mwenyezi Mungu akinijalia.
Ah ah, sema Mwenyezi Mungu. Sema ndio hapana.
Yeah, ndio, kwa sababu naweza kusema yani ndio Mwenyezi Mungu yani mawazo hayo pia nayo, kwa sababu ni msichana ambaye naweza nikasema yani amenifanya nifikirie vitu vingi zaidi. Unajua, nikasema yani namhitaji kila siku, sio hapa tu. Mimi sijawahi kwenye maisha yangu kusema sorry kwa wasichana wengine ambao ni, lakini katika maisha yangu hata sijawahi kufikiria nikasema nikafikiria kama inabidi ni muengage msichana au msichana kuja kuwa na watoto wangu au nini, unajua, lakini hiyo akili imenijia baada ya kuwa na yeye, kutokana na vitu ambavyo ananifanyia naviona kwamba viko tofauti na mambo mengine, na relationship ambazo zimezipita nyuma, unajua.
Mm. Mm.
Sasa sijajua labda nilikuwa mdogo, sasa hivi nazidi kukua, lakini hata hivyo kuna vitu ambavyo ananifanyia vinakuwa tofauti na mambo ambayo nimepitia nyuma, na vinanipa mimi hadi ya kusema da, huyu namhitaji kila siku kwenye maisha yangu.
Mnafikiria kupata watoto?
Mimi nafikiria hivyo, lakini mimi nafikiria hivyo. Kwa hiyo tutapokuwa tayari, labda naweza kuwa nafikiria hivyo, lakini hayuko tayari kwa muda huu. Kuna vitu tukae wote wawili tupange, alafu
Ndio mwe tayari. Kwa hiyo mnatumia kinga au dry chama?
naweza kusema unajua kuna vitu vingine nahisi inakuwa tunatumia protection. Unajua vijana wengi wanapenda kutumia protection, siwezi kusema sisi tunatumia kinga bana.
Ulitaka kucheka ukajikaza.
Yeah, swali lako lilikuwa ni yaani tunatumia kinga jamani, vijana inabidi mtumie kinga, protection kila kitu.
Cheka. Sasa kama una mpango wa kuwa na watoto, protection hiyo inakuwa.
Bado hatujapanga bado, kama nilivyokuambia hizo akili yangu kwenye akili yangu hicho kitu kipo, lakini inabidi nikae naye na tupange kila kitu kinaenda kwa malengo. Unajua hatutaki zile bahati mbaya alafu vitu tofauti, lakini ikifika time fresh tutafanya, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo.
Okay. Leo kuna mtu alikuwa ananiambia ulikuwa na mahusiano na Jackie nani sijui jina lake ya mbele silijui.
Ah, Jackie Patrick.
Jackie Patrick, na akawa amekamatwa kutokana na drugs. It's all over, si ndio? Na ulishakwenda China kumwangalia zaidi ya mara moja. Na huyu mtu akawa ananiambia kwamba yule mdada anakaribia kutoka, na one of the thing ambayo amesema hakubali wewe kuendelea kuwa na Vanessa. Sawa, wewe ni wake tu, yaani wewe utaendelea kuwa wake.
Nani nani?
Akirudi sasa unafanyaje?
Kwanza huyu mtu anakuambia hizo habari zote.
Ah, sio sitajwi.
Tunataka kumjua nani, lakini unajua siku zote mtu wa mwisho ni mimi hapa.
Mm.
Na mimi ni kijana, yani naweza kusema mtu wa mwisho ni mimi, wanaweza kuambia wewe vitu jinsi vilivyo.
Mm.
Matatizo Vitu vingine mimi mwenyewe ni personal ambavyo ni kitu ambacho tunataka kukiongea sasa hivi kwamba mimi sasa hivi na maisha yangu mengine ambayo naishi. Unajua kuna kipindi sawa, siwezi kukataa, nilikuwa kwenye mahusiano ikatokea kitu hicho kwenye maisha. Mimi ni bado kijana mdogo, I have to move on in my life. Unajua, kwa hiyo kama huyu jamaa amekwambia kama yeye ameongea naye sio akitoka atarudi.
Huyo jamaa sio kaongea naye. Ushajua eh? Atakupigia simu.
Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema kwamba siku ya mwisho mimi ni kijana mdogo, na niendeleze maisha yangu, na niendelee kuishi na nazidi kukua. I'm 26 now. Naendelea kukua, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo nikisema nisubiri kitu fulani kiendelee, na mimi nizidi kufanya maisha yangu na vitu kama hivyo, na sehemu ambayo nipo sasa hivi naifurahia zaidi, na siwezi kuregret kitu chochote ambacho nimekifanya. Hata huyo mtu mwenyewe huko alipo anajua kabisa I have to move on.
Kweli.
Kijana kidogo, mimi ni kijana mdogo.
Akija hapa na mambo yake anatulizwa.
No, hamna, atakuwa mwelewa tu.
Relax.
Unajua ni maisha jinsi yalivyo, unajua. Yaani jinsi maisha yalivyo.
Akikung'ang'ania utafanyaje? Maana kuna wasichana ving'ang'anizi.
Hawezi kung'ang'ania, atang'ang'ania vipi? Atang'ang'aniaje? Yaani kitu gani ambacho king'ang'ania? Mimi nimesha move on.
Kwa hiyo umemwambia it's over, umemwacha.
Diva. Vitu vingine sitaki kuongelea, unajua.
Kwa hiyo ni tuseme kwenye maisha yako hayupo kabisa.
No, yupo, ndio maana nimemtaja, nimeongelea kabisa kwamba
Yaani kimapenzi, yani tumemalizana naye kwenye
acha ni ukweli, acha niongee hivyo, unajua. Siku zinavyozidi kwenda, ilikuwa mwanzo, lakini sasa hivi to be honest kabisa, yani
Vanessa kakuchanganya.
Nampenda sana Vanessa.
Kakuchanganya mtoto.
Yeah, yani kwa sasa hivi ni kitu ambacho kiko kwangu, nisiongee uongo, unajua. Zidi kuishi. Mwanzo ilikuwa hivyo, nilipata tabu sana mara ya kwanza ilikuwa, lakini vitu siku zinavyozidi kwenda, naenda, unajua. Na kwa hivyo hata mimi nilikuwa nahitaji siku na mimi na furaha tena, unajua. Kwa hivyo Vanessa ni mmoja wa mwongozi wangu amekuja kurudisha furaha kwenye maisha yangu.
Hatari. Ukaenda studio